Wewe. Wewe. Hebu simama kidogo tuongee. Habari yako?
Wewe habari yangu ya nini?
Bila shaka naongea na Nanga, si ndio?
Habari yangu ya nini? Mbona unanishtua hivyo? Ningekufa?
Nauliza naongea na Nanga Litete.
Wewe mimi ningekufa? Kwa nini umenishtua namna hiyo? Acha mambo ya kijinga bwana. Si wanaume unatakiwa mtu uje umwamshe kwa adabu. Wewe hujui mimi nina mtego gani hapa?
Ndio maana nimeuliza naongea na Nanga Litete.
Eh. Wewe ndio unaongea, mimi si ndio niko bado sijaanza kuongea ila Nanga mimi. Hapo jukumu langu sasa mimi niamue tuongee au tusiongee.
Kuna nyumba ambayo ulikuwa unaitengeneza Magomeni.
Nini?
Kuna nyumba ambayo ulikuwa unaitengeneza Magomeni.
Mimi natengeneza nyumba nyingi baba. Mimi nyumba nyingi natengeneza, sio nyumba moja. Mimi nimetengeneza. Mimi hapa unavyoona Ikulu Chamwino nimetengeneza mimi. Mimi sijui hapa ili jengo la Yanga hapa nimetengeneza mimi, na usinione hivi. Mimi kuna muda natengeneza mpaka barabara. Mimi natengeneza vitu vingi. Mimi kuna muda unaweza ukanikuta tu nasakafia makaburi. Mimi chochote ambacho kinakuja mbele yangu mimi natengeneza. Mimi nimetengeneza daraja la Kamfugani.
Tuachane na hivyo vitu vyote. Mimi nimeulizia nyumba ya Magomeni.
Wewe mbona unaniongelesha kwa masharti? Magomeni nimetengeneza nyumba nyingi, wewe unazungumza nyumba ipi? Hapa Mapipa, hapa Mikumi, hii hapa unaenda Mzizima, wewe unazungumza Magomeni ipi? Kote mimi kule ndo aliwata.
Kuna dada mmoja anaitwa Zama, umetengeneza nyumba yake na mpaka sasa hujaimaliza. Kwa hiyo mimi nimefika hapa naulizia mtaani.
Wewe ishi maisha yako. Ishi maisha yako. Kama umepata slope, ishi maisha yako. Sasa kitonga chako usiharibie na watu wengine. Wewe hujui mimi kwa nini nachelewa pale, hujui. Mimi mwenyewe nina timing zangu. Kwa ule dogo white, mimi mwenyewe nina timing zangu. Wewe kama unakula kula kwa nafasi yako na sisi wengine tule kwa nafasi zetu. Usiingilie vitu vya watu, mtakuja kupigwa, ndio nyinyi mnapoteza uvulana wenu. Wewe hapo sasa umenikuta na mudi tunaongea kiwanaume, ndio kama naongea kwa hasira, uone kama nakuharibia maisha.
Kwa hiyo unataka tufahamiane, si ndio?
Eh?
Unataka kwanza tufahamiane ndio tuweze kuendelea kuongea au kuna kitu kingine ambacho unakihitaji? Kwa sababu naona unabwabwaja sana.
Fahamu.
Unayezungumza naye hapa mimi ni mume wa huyo binti ambaye anaitwa Zama. Na ile nyumba mimi nilitamani mpaka mwaka huu unapoisha iwe imekamilika.
Eh.
Lakini kila nikimuuliza anasema fundi ndo ambaye anakwamisha.
Ah.
Kwa hiyo sasa kama unataka tufahamiane kwa hayo uliyoyazungumza, kama huo utambulisho hautakutosha, mimi natoka pia.
Eh. Ah, sasa. Ah, ngoja samani, samani, samani kaka.
Nisikilize kwa makini. Naomba unisikilize kwanza.
Eh.
Sikiliza kwanza. Mimi nimekusikiliza ukiwa unaongea, si ndio?
Ah, ndo maana nasemaje? Ndio maana nasemaje?
Sikiliza basi.
Ah, si wanaume.
Sikiliza basi.
Naweza nikakuhadisia changamoto zetu wewe ukazi, yani usiende mbali kwenye kujitambulisha huko ikaonekana kama nakosea nchi. Umeona? Mimi hapa kweli, mimi Nanga, mimi ndo Nanga Litete. Na mimi kibaiolojia kabisa, mimi naumwa pumu. Mimi ni mgonjwa wa pumu. Ndio maana kuna muda vitu vyangu nafanya slow slow. Ila pale vitu vilivyokuwa vinanikwamisha tepu. Tepu ndo mimi kuna sehemu nimeagiza tepu, nimeagiza misumari kwa ajili ya kupiga bundling pale. Hapa sisi tunapiga bundling pale kusipanga kenchi tupige hivi ili tuje huku tumalize kabisa. Lakini tukishapiga huku bundling kuna nje kule kupiga fisher board, kwa hiyo lazima tutumie misumari. Kwa hiyo pale ndo nikasema kuna sehemu nimeagizia ili ni
Hela uliopewa tayari ishaisha.
yani
Nauliza hela uliopewa tayari ishaisha, kwa sababu hivyo unavyovitaja kwangu sio changamoto. Simu yangu ni hii. Kuna watu wanaitwa Nigru.
Wale ni guni wale wako Mnazi Mmoja na Kariakoo. Na
Sasa kumbe unawafahamu, na kwa nini unahangaika kutafuta vifaa sehemu nyingine?
wale vitu vyao bei wale vitu vyao bei. Ndio.
Sasa naomba unisikilize kwa makini. Naomba uniorodheshee vitu vyako vyote ambavyo unavihitaji ili nyumba iweze kukamilika.
Ndio.
Kwa sababu pale Nigru vitu vyao ni bei rahisi na sio bei ghali kama unavyosema. Kwa sitaki visingizio vya aina yoyote. Nikirudi mara ya pili ukaiona sura yangu hivi, nitarudi nikiwa tofauti sana. Nataka hiyo nyumba kabla huu mwaka haujaisha nikabidhiwe.
Sawa kaka. Sawa.
Na utanikabidhi mimi sasa, utamkabidhi Zama.
Sawa. Sawa kaka. Sawa.
Sawa eh? Utafuata wapi vitu?
Nilguni pale umesema.
Iko wapi?
Kariakoo ipo na Mnazi Mmoja ipo. Na umesema pale bei rahisi.
Haya, sawa.
Unajua ni kwa changanyikiwa duka si la vioo. Ndio nilikuwa nachanganyikiwa ile.
Tumeelewana eh?
Tumeelewana baba.
Sawa?
Tumeelewana baba. Ah.